Jamani, shida gani hii? Njoo jione mwenyewe.
Kuna nini tena?
Sio kuna nini kwanza? Nani kaweka vitu humu ndani? Maana nimekuta huko bara duniani nikafikiria tembo ndo kajisaidia. Huu mzigo nani ameuweka? Ni wewe baba mama mwenye nyumba ama wapangaji wako?
Sasa mume wangu unamaanisha nini? Mimi mzigo gani nimeweka? Umekuta hirizi, umekuta pempas, umekuta pedi.
Haja kubwa. Chungulia mwenye uone kazi. Mtu kayafumua humu ndani. Hakuingii. Haya nani sasa? Ngoja kwanza. Ndo nani wewe mwenyewe ama wapangaji wako? Maana ndo naishi na wapangaji. Mimi safari pilika pilika safari ziko nyingi. Nani kaweka mzigo huu?
Hivyo mume wangu na wazi, mimi na utu uzima huu na akili zangu timamu, mimi nikaje pembeni ya choo.
Jamani, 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 hii joto mwaka huu joto hili litatua ili joto. Yaani saa 3 tu joto tayari. Jua linawaka kama saa 7. We mama nani, siniletee maji nikaoge bwana wewe. Ye.
Mungu, maji haya hapa nilikuwa nayanza nayaunga. Maji haya shatia iliki, mdarasini, karafuu mume wangu. Hapo ukienda kuoga mwili wote.
Yaani haki ya Mungu.
Uchovu wote unaondoka.
Ni watoto wa Kitanga, ni maji mnayaunga kama vile unaunga mchuzi wa roast yani. Mdarasini umomo, sijui iliki umomo. Ndio maana si hatubanduki kwenu, ndio maana hatubanduki sie.
Wewe unataka ubanduke hapa, unataka ubanduke?
Ah, wewe usinibandue. Ukinibandua kija kubanduka mwingine mimi nitatoka kweli, sasa kwa maisha magumu.
Mwanaume anataka malezi, sio mambo ya kipuzi eh.
Umeona eh?
Na hapo umefika, nitakulea, nitakupetipeti mume wangu. Unataka nikupeleke, unaenda mwenyewe?
Naenda mwenyewe.
Ah, baba.
Usije kuvunja mguu hapo hapo ukasema bwana mkubwa kanilazimisha.
Dodoki iliko pale juu ya mlango eh.
Sawa, na sabuni ya kunukia ipo.
Iko pale pale mume wangu.
Usiniwekee sabuni ya kipande.
Aka, uoge sabuni ya kipande kwani umekaa eda wewe?
Basi mpenzi wangu ninapokupenda, maji umeatia mdalasini, umeyaunga kama rosti. Sasa basi, nakuomba chonde chonde mpenzi wangu, yani nakuomba chonde chonde, usije ukanibandua, sawa eh?
Kama unataka kubanduliwa, mimi nakubandua na ingia mwingine.
Ndio nakwambia hivyo, usinibandue kwa maneno yangu, navyo niache hivyo hivyo, usije ukanibandua. Ngoja mimi nikaoge. Una maneno mengi wewe kama mtaalamu. Kubanduana hapo vipi? Na maisha magumu haya.
Mwanaume ana gubu. Ah, gubu analo bwana.
Yaani mtoto mwanamke wa Kitanga anakutengenezea maji na kila kitu anaweka. Unafikiria anaunga mboga nyama ya ng'ombe. Hey! Mdalasini. Nani tena huyu? Hey! Yaani utafikiri tembo vile kayafurumua. Utafikiri vile tembo kayafurumua. Ni nani huyu? Hey? Na maana ni mama watoto wangu humu ndani au mpangaji baadhi yao? Wa mama Rashidi wa mwisho wanzange. Mama Rashidi. Wa mama Kingwendu we. Yeah. Huyu baba nangu mama Kingwendu. Mama Kingwendu.
Mume wangu.
Hebu njoo kwanza uone vituko vya huku. Fanya haraka.
Kuna nini tena?
Yeah, wewe njoo kwanza. Jamani, shida gani hii? Njoo jione mwenyewe.
Kuna nini tena?
Sio kuna nini kwanza? Nani kaweka vitu humu ndani? Maana nimekuta huko bara duniani nikafikiria tembo ndo kajisaidia. Huu mzigo nani ameuweka? Ni wewe baba mama mwenye nyumba ama wapangaji wako?
Sasa mume wangu unamaanisha nini? Mimi mzigo gani nimeweka? Umekuta hirizi, umekuta pempas, umekuta pedi.
Haja kubwa. Chungulia mwenye uone kazi. Mtu kayafumua humu ndani. Hakuingii. Haya nani sasa? Ngoja kwanza. Ndo nani wewe mwenyewe ama wapangaji wako? Maana ndo naishi na wapangaji. Mimi safari pilika pilika safari ziko nyingi. Nani kaweka mzigo huu?
Hivyo mume wangu na wazi, mimi na utu uzima huu na akili zangu timamu, mimi nikaje pembeni ya choo.
Huenda bahati mbaya umepitiwa kama ajali, bahati mbaya haina kinga, labda umepitiwa umejaza pembeni. Kama ndo wapangaji wako, maana wewe ndo unaishi na wapangaji. Mimi pilika pilika anyway.
Hivyo mume wangu na matatizo ya ubongo eh. Hivi mimi na utu uzima wote huu nikanye choo ya pembeni. Watakuwa ni wapangaji wako. Nenda kaongee nao. Nishachoka kila siku wananyea pembeni, mimi nasafisha hicho choo, nasafisha bafu. Wapangaji wako hamna kupangisha wapangaji single, nishakwambia mume wangu wachafu.
Sasa ni hivi, waita wapangaji wako na yule wao nikimgundua mmoja ndio aloweka haya mambo, anahama leo leo, hakuna cha sijui cha nini wala cha nini. Leo hii hii anahama na mizigo yake.
Mimi naona mume wangu bora ungeenda pale uite kikao ongee nao. Mimi wananzarau kila siku tena, haswa yule Msukuma na yule mwingine anananilia anaelewa yule, kila siku akirudi yuko njui. Yule ndo anangoja pembeni. Na koja ila pombe linavyonuka.
Beba. Twende. Na ule wake ni mgundua kuna mpangaji yeyote aliyoleta shida huko anahama leo leo. Hakuna safisho wala nini.
Twende mume wangu.
Amekuwa mizigo mtafikiri tembo. Tembo kajaza mizigo. Inatoa harufu kama bomu la nyukilia. Mwezi wote wa Ramadhani kwa tunapeana vinyesi namna hiyo kwa si magonjwa hayo. Hii ishara mbele yake nyuma yake aliyofanya mambo hayo.
Ongea nao sio hapo.
Sasa nyinyi wapangaji kwa nini mna tabia za ajabu ajabu? Kwa nini kwanza mna tabia za ajabu ajabu? Yaani mimi nakosa hata kwenda kuoga kule, nashindwa kujisaidia haja kubwa, nashindwa tena kuoga. Niwahi kwenye shughuli zangu nakuta mizigo kule imejazana kibao mizigo hiyo utafikiri vitembo ndio amenisaidia. Kule kwenye nyumba yangu nimeuliza hivi nani kajamba? Huku nauliza nani amekunya kula ameweka mizigo pembeni? Nani? Kati ya wewe Msukuma wewe na ule mwenzako ni nani? Sio niangalia usoni kichwa kama ugali bebe nango. Ye, ubebe.
Hivi baba mwenye nyumba, kwani mimi unanidai kodi yako?
Mimi silalamiki masuala ya kodi na wewe. Nalalamika kwamba kule chooni huenda wewe ndio ukafanya yale mambo kule maana wewe.
Sasa naona kama una bifu na mimi kwa sababu mimi ni mtu mzima na akili zangu, siwezi nikaweka mizigo pembeni pale. Itakuwa mrevi huyu.
Wewe koma wewe. Unasingizia mambo ya mambo gani? Mimi mambo gani haya? Sijawahi kwenda huko. Kwanza na wiki sasa hivi mimi nafunga sende huko. Nasubiri.
Unaona mume wangu? Unaona wapangaji wako? Nilikwambia toka kule, twende kaongea nao mwenyewe. Wapangaji wako hawa ni wachafu. Toka wamehama kwenye nyumba wamehamia hapa. Hamna alowahi kudeki choo, hamna alofagia uwanja, wala hamna hata alonunua fagio la kufagilia kile choo.
Yeah.
Na kama unavyoona hali kama ile kila siku mimi nakaza kusafisha vinyesi vya watu wazima hapa. Sasa nasemaje mume wangu? Wapangaji wako Msukuma kakataa kusafisha na yule mwingine kakataa kusafisha. Naomba ongea nao wapangaji wako kwa mara ya pili. Wakikataa ukafanye mwenyewe usafi, ongea nao.
Mwenyewe tena. Sasa wewe Msukuma, wewe nakujua wewe ndo asili yako ya kujisaidia pembeni. Msukuma, naomba ukapige deki kule. Kama hutaki kupiga deki, wewe mwambie mkeo huyo akapige deki. Huyo mwenye mtoto kama wa malaika akapige deki huyo, kama hutaki wewe. Lakini mimi naamini kabisa 100% wewe ndio umekunya pembeni.
Yaani wewe mzee huu una hata huruma, huyu akachezea vinyesi ambazo havieleweki ameweka nani, akitoka kwa maambukize mtoto ma UTI hayo.
Sasa ni wote hawataki, na maana kasafisha mke wangu.
Umewasikia? Umewasikia? Nani aende mimi? Hey, nakwambiaje, beba ndoo hii ukasafishe. Nenda katoe ule mzigo.
Hayo matusi ya rejareja. Hayo ukisikia mume anatukana matusi ya rejareja ndio hayo. Yaani mimi niende kanisaidie. Yaani kujisekunya wanyao wapangaji nikapiga deki mimi. Hivi kweli una heshima na mumeo kweli wewe?
Unataka nirudie au?
Yeah.
Amka.
Hey, jamani imekuwa hayo tena.
Naona wewe hunielewi, si ndio eh?
Mama. Sasa kunya amekuja pembeni hao nikapiga deki mimi kweli mke wangu anakuja kweli unanionea lakini wewe.
Hawa si wapangaji wako, si wamekataa? Ndoo hii hapa. Nenda kapige deki.
Hey. Hey.
Shika, twende.
Hapo na nyie na surutia unapiga deki na nyie mnaniangalia hata kunitetea mnitetea, afu nyie ndo mmekuja pembeni. Nyie ndo mnanisusia kupiga deki lione kwanza.
Twende baba, twende. Hebu naomba twende.
Eh, jamani.
Twende, twende.
Alafu nyie ndo mmekunya na bado shida mimi nikirudi huku siwakute hapo. Naenda kupiga deki.
Twende, twende.
Jamani,